Wanariadha wa Kenya wa mbio fupi waliendelea kutafuta tiketi za kuwakilisha Kenya katika makala ya pili ya mashindano ya relay ya dunia nchini Bahamas. Wanariadha Joyce Zachary, Fransisca Koki na Alphas Kishoyian walionyesha kuwa wao wamo tayari kuwakilisha Kenya kwenye mashindano hayo mwezi wa 5 kwa kushinda katika mbio za mchujo uliofanyika katika uwanja wa Kasarani hii leo.
Ambao ambaye alishinda medali ya fedha katika mashindano ya bara Africa kwa chipukizi mjini Addis Ababa, Ethiopia wiki jana, alishinda mbio za mita 400 kwa muda wa sekunde 47.4. Raymond Kibet na Gerald Momanyi wakachukua nafasi ya pili na tatu mtawalia.
Kama inawezekana this time wenye wanakimbia 400 tutie bidii, tuangalie kama tuta qualify, tusiwache kwanza nyuma, alafu tukuje tuitwe baadaye kama alternative B.
Katika mbio nyingine ya mchujo, Kishoyian alipata ushindi kwa muda wa sekunde 46.5 huku Joseph Poghisio na Moses Kertich wakichukua nafasi ya pili na tatu mtawalia.
Tuna target kwanza tuingie finali, halafu after finali ndio tuna fight kwa any position itatufitia.
Mshindi wa zamani wa mbio za Jumuiya ya Madola Mark Mutai alishindwa na Michael McCann katika mchujo wa tatu. Na katika mbio za kinadada, Jacinta Shikanda aliongoza Damaris Imbongo, Emily Cherutich na Agnes Aneno. Fransisca Koki alikuwa mshindi katika mchujo wa pili. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.